Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vizuri, mtoto wa Mungu. Nataka nikushirikishe jambo moja ambalo limekuwa kwa watu ni shida na wameshindwa kufanikiwa. Wakati mwingine wanakesha wakimwomba Mungu, lakini mafanikio bado hayakai na hayatulii. Jambo ambalo nataka kukushirikisha mwana wa Mungu ni kwamba tunapaswa kuwa watu wa kufuata kanuni ili mtu aweze kufanikiwa katika maisha na katika shughuli zingine zote zinazohusu ufalme wa mbinguni na kwa ajili ya maisha yake. Kwanza lazima nafsi yako ifanikiwe. Ukifanikiwa katika nafsi yako na katika fikira zako, ndipo mafanikio yako yatakuja. Wewe kama Mkristo, kitu ambacho kinakufanya usiweze kufanikiwa katika maisha yako ya kimwili ni kutokufuata kanuni za kiroho. Mfano, unapata kazi, uliomba Mungu ukapata kazi, lakini hutoi moja ya kumi. Hicho pia ni chanzo ambacho kinakufanya wewe usiweze kufanikiwa. Lakini unapokuwa umetoa moja ya kumi katika mapato yako yote, ile inapelekea kufanya agano na Mungu. Unafanya agano na Mungu, unafanya sehemu ya kulinda uchumi wako, mali ghafi zako, yaani mali zako zinakuwa ushirika na Mungu au Yesu Kristo. Sasa watu wanakuwa wanahitaji kufanikiwa, wanahitaji kuinuliwa, wanahitaji kupiga hatua katika jambo fulani, lakini Mungu anaangalia unapopiga hatua, je, kuna kitu unakifanya katika kanuni zake? Hebu twende ukamsikilize mtumishi wa Mungu, pia anakuambia kitu hapa. Lakini kitu cha pekee ni kwamba mpinge shetani asikuendeshe, mtukane, muharibu, haribu kazi zake, kataa kwa jina la Yesu na kwa maombi. Amen.
Sasa baba ni watu ni mutukane kidogo shetani. No. Shetani kumpavu, shetani una adabu, shetani hujafaa hata kaptura hata siku moja. We una ndo unadanganya watu wasitoe fungu la kumi. Ikifika ile muda amepokea mshahara, unampitisha karibu na silima kuku, unampitisha karibu na silima vitu mazuri mazuri. Anachanganyikiwa kichwa inakuwa kama mende fere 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 fere. Anasahau kutoa fungu la kumi. Shetani wewe ni kumpafu. Unadanganya watu hawatoi fungu la kumi. Nyang'au kabisa, kwenda mbwa, mbwa inaunuka. Kwenda shetani, una adabu. Asante Mungu. Amen.